Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema itaendelea kuchukua jitihada na kuhakikisha wageni wote wanaoingia nchini wanachukuliwa hatua ya kujikinga na maradhi ya COVID-19 ili kuimarisha usalama wa afya zao na kuendeleza uingiaji wa ndege ambazo zitapelekea kuongeza wageni katika nchi ya Zanzibar. Ametoa kauli hiyo Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar Leila Mohamed Musa katika mapokezi ya ndege ya Air France kutoka Ufaransa huko viwanja vya ndege vya Abeid Amani Karume. Amesema serikali kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zitaendelea kuchukua tahadhari kwa wafanyakazi wanaohudumia wageni hao.
Hakikishie tu Air France kama wageni ambao wanakuja kwa Zanzibar, serikali tumekuwa tukichukua jitihada ya kuhakikisha kuwa zile hatua zote za kupambana na kujikinga na maradhi ya COVID ili kuona usalama wa wageni wetu wanaokuja upo salama, unachukuliwa. Wafanyakazi wa hoteli wengi wameshajiishwa kuchanja na jitihada zinaendelea kuchukuliwa na serikali, lakini na taasisi binafsi ambayo tunafanya nayo kazi kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa wageni wetu.
Aidha, Waziri Leila amesema ujio wa ndege ya Air France ni hatua kubwa kwa nchi ya Zanzibar ambapo itatoa fursa kwa kuongeza idadi ya watalii na kutoa ajira kwa vijana.
Hii ni hatua kubwa kwa industry yetu, hasa katika kipindi hichi cha pandemic. Tukilinganisha mwaka jana miezi 10 wamesha operate direct kutoka KLM ambayo inaanza Ujerumani na kuunganisha mataifa mengine na kuja Zanzibar kupita Kilimanjaro na hii. Kwa ni hatua kubwa, na tunatarajia uwepo wa ndege hii itakuwa ni fursa kubwa sana kurudi kwenye soko letu mama, tunasema lile traditional market ambayo tumezoea, lakini ni fursa kwa kuanza kuongezeka kwa idadi ya watalii. Hayo ndio matumaini yetu ambayo.
Nao mawaziri mbalimbali waliohudhuria katika ujio wa ndege hiyo wanasema.
Air France au shirika la ndege la Ufaransa lilikuwa linakuja Tanzania miaka nyuma iliyopita, ikakatisha safari zake, lakini leo tunaandika historia mpya, na historia hiyo tunaandika hapa Zanzibar. Hii inaonyesha kwamba wadau wetu wa maendeleo na mashirika mbalimbali ya kimataifa yana confidence kubwa na serikali zetu mbili, serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, mimi ninachukua fursa hii kuwakaribisha sana kwanza wageni wetu watakaofika leo na kulikaribisha shirika la ndege la Ufaransa. Serikali tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunawekeza miundombinu mizuri na ya kisasa ambayo hii itayafanya mashirika ya ndege mengi sana yaweze kutembelea nchi yetu. Ndugu zangu, hii ni fursa kubwa sana tumeipata. Wale watakaopata fursa kuwahudumia wageni wetu hawa, wale watakaopata fursa kuhudumia shirika la ndege la Ufaransa na mashirika ya ndege yote, ninaomba wafanye kazi kwa uadilifu mkubwa na wajitoe, kwa sababu hapa tunaandika historia ya nchi yetu. Ninaamini tuna uwezo mkubwa wa kufanya vizuri, na tukifanya vizuri zaidi, mashirika ya ndege mengi yatatembelea nchini kwetu na watalii wengi watakuja, ambao hii itachangia sana kwenye uchumi wetu.
Katika mapokezi ya ndege ya Air France ambayo inaanza kuzinduliwa hapa Zanzibar na inazinduliwa kwenye uwanja wetu wa Abeid Amani Karume. Uwanja huu kwa kweli umeanza zamani na kwa sasa tumeongeza jengo jingine jipya la tatu. Tuna jengo la kwanza Terminal 1, tuna Terminal 2, tuna Terminal 3. Hapa tulipo tu katika jengo la Terminal 3 ambalo ni jipya kabisa na zuri na liko katika 99% kumalizika. Kwa hivyo mimi niwakaribishe mashirika mengine ya ndege mbali na Air France, lakini na nyingine tuwakaribishe, kwa sababu kuja kwa mashirika haya hata sisi tunapata faraja na uchumi unakuwa pamoja na tunapata mapato, kwa sababu kuja kwa ndege hizi tunapata, kuna ada ya utuaji wa ndege, tuna ada ya security, tuna ada ya mfumo, tuna ada chungu nzima ambazo tunaingiza katika mapato yetu. Kwa hivyo kuja kwa ndege sisi tunafarijika sana, na kama nilivyosema mwanzo bado tunawakaribisha na mashirika ya ndege. Kama tulivyoona uwanja wetu hauna tatizo lolote, kuna facility zote hata za watu wenye ulemavu pia zinapatikana hapa. Kwa hivyo mimi niwaambie tu karibuni sana katika uwanja wetu wa Abeid Amani Karume, uwanja wa kimataifa hapa Zanzibar.
La ndege hili la Ufaransa kwa maamuzi yao ya makusudi ya kuamua sasa kuiunganisha Zanzibar na dunia, kuiunganisha Zanzibar na ulimwengu wa Ulaya na mataifa mengine ambao wao kama shirika wanatua na kufanya biashara. Mheshimiwa Leila yeye amezungumzia katika aspect ya utalii.
Lakini mimi ninaamini uwepo wa shirika hili kubwa la ndege duniani Air France utatuletea pia sio tu wageni kwa maana ya watalii, lakini pia utaleta wageni kwa maana ya wawekezaji, utaleta wageni ambao pia bidhaa pia.
Kwanza tukiangalia katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, tuna flights tatu za kimataifa ambazo tumepokea hapa visiwani Zanzibar, ukiachilia Air France, Lufthansa na KLM. Kwa hiyo wenyewe kwenye historia huko wanasema kwamba haijawahi kutokezea kwamba katika muda mfupi sana mataifa makubwa kama haya yanakuja katika visiwa vyetu hivi kwa wakati mmoja.
Kwa upande wake, balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Nabil Hajlou na meneja mkuu wa ndege wa Air France wamesema Wafaransa wataendelea kuja katika visiwa vya Zanzibar kutokana na ukarimu na amani iliyopo katika visiwa hivyo, sambamba na kusisitiza kuwa Zanzibar ni moja ya visiwa vya kuvutia na watalii wanapenda kuja kutembelea katika visiwa vya Zanzibar.
And Zanzibar is an important milestone for Air France as it marks the 43rd city that we fly to in Africa. And Zanzibar has a very strong tourism industry, which is for us a very important fundament on which the recovery after the COVID-19 pandemic will help the aviation and, in a broader sense, the tourism industry recover. And we are very proud that we can contribute to that for the island of Zanzibar and Tanzania at large.
Ndege hiyo ya Air France ina uwezo wa kuchukua abiria 175 ambayo itafanya safari mara mbili kwa wiki na kuongeza idadi ya watalii nchini. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.